Omonto gete echabu. Ana content, kazi ni kuongelelea tu mtu. Collo, mnamjua Collo, kazi yake ni kuongelea kila mtu. Mdomo refu sana kuliko mkundu yake. Asiniongelelee tena. Nikonde, nikonde hata nivunjike shingo ni mimi. Sijamuomba za matunda ama sijamuomba anything. Echabu pia mavi. Hata nimeona hapa nipandishe nini ama namblock namweka Shakahola, nampandisha ananipea nini? Ananipea nini? Acha tuachane na yeye. Yaani mtu ni mgonjwa unamuongelelea vibaya. Eh? Bibi yake akiongelelewa vibaya, anachukua suruali anaweka kwa kichwa. Nimepewa restriction hebu. Restriction ni ya nini sasa pia wa TikTok? Nikiongelea ndo maana kama mama ananipea restriction. Ama ni juu nimekula ndizi. Kasirika kijana mwepesi yake mi naudhika. Mi nimenyamaza na chokozo. Kama umetusiana. Sijaongelea. Ekeni love emoji, love emoji my people, love emoji. Ekeni love emoji. Kijana mwepesi, hebu nipe hiyo gold ni gift. Acha ni love. Akwende na huko mwanaume chikedume. Bibi yake akiongelelewa anaanza kusikia vibaya. Sawa? Mi si mimi usiniongelele ongelele venye unajisikia. Oh, so ye kemba kienyu mori brari. Kwanya so ye kemba kienyu momo isiori. Simulione hiyo video guys, simulione hiyo video akini discuss vibaya. Mliona, si ndio? Astro, acha kucheka. Acha niweke sauti. Ati Samira alisema uliweka mbili chini ya ulimi. Huyu hata siwezi mdiscuss. Thank you Astro. Astro, unaweza maliza goal kwani ni kesho. Thank you. Hebu niwekeni love emoji. Just forgive them. Mimi sina issue. Sina issue naye. Akisikia baada aniongelelea anaweza niongelelea. Sasa hiyo ni akiniongelea pia mimi najua kumuongelelea. Sina yote hiyo nini. Juu unaona mtu ukinyamaza ukifunga mdomo bado watu wanawashwa na wewe. Mimi mshaisikia nikiongelelea story ya mtu hii TikTok? Si nilifunganga mdomo yangu na mind my own business. Nimekaa mahali tunachokorwa. Mwenye unasema mtu alishikwa miguu, unataka pia ushikwe? Hizo zako zinakaa mbao. Relax. Mambo ya watu ndio tu inakusumbua. Niekeni love emoji guys. Mnieke love emoji. Nani anataka kuongezea pia opinion yake hapo?
Chamba mwenye napandisha, kama unataka kuchamba, pia uko na hasira na hiyo na huyo jike dume, niambie nikupandishe uchambe. Niambie nikupandishe uchambe. Kwani ni kesho? Sema tu hapo. Unisaidie kuchamba. Astro. Astro nipe kesi hata zifike 10 mpaka nisikie vizuri. Up. Nani amesema up? Kwani mko wengi hivyo mnasikia kuchamba? Nyinyi TikTok kwa ujinga. Niekeni love emoji kwanza. Love emoji, love emoji, love emoji. Niekeni hizi kwanza. Ma love emoji kwanza guys. Ma love emoji, ma love emoji kwanza. Ndio ni wa hapa. Tufike 50K taps. Tuta wanawake tukomo hii TikTok na kudiskasiwa na wanaume hata wajui kuosha boxer zao. Twende nalo guys, nifikishieni 50K likes. Nimeshikwa na guns. Love emoji to tap, love emoji tukitap. Sijui ni champe mwingine wa mwisho tu tap tap screen. Dera utauza lini? Naona before nianze kuuza madera, nitanunua dera ngapi? 5. Mtu wa kwanza kolo 2. Akidiscuss juu ya wanawake anavalia alafu anadiscuss. Alafu kuna wengine wawili. Hizo ni offer. Location. Mnamkomentia aeke location na tunamtumania. Apewe. Twende nalo la vimoji. Eti we Mjaluo nini mbaya? Mi si Mjaluo. Jabilo nilikuwa na dress mwanaume mwingine anakuanga kama mwanamke. Siku hizi sijui. Twende nalo tufike hata 100K taps. Watu wangu twende nalo Team Sabrina. Twende nalo. Mabirogoi ama wanasemanga aje. Na bra pia. Juu hata anakuanga amebeba huku mbele pia kama mwanamke. Hai Zaisha. Hapo ni charaze. Kuja Doli, kuja. Kuja charaze. Kuja. Ukifika juu unacharaza. Sihurumia. Wacheni kucomment hivyo mko na ujinga. Wacheni kucomment hivyo mko na ujinga. Ati ngoja, ati ubaya at the end of the day you will not see. Ai, nani alisema? Eh? Siogopi binadamu jamani, niache. Nimeona mengi, so niache. Nani tutangulie nani? Doli. Kuja pandeni juu tap tap tusihang.
Ah, Sabrina mambo.
Juu unaenda na form. Twende nalo. Doli.
Eh?
Hiyo dera ifike kwanza, mi naweza mnunulia tano. Wache eh? Mungu.
Nani? Mnajua naongelea nani anafaa apewe dera?
Eh, tuwezi kosa kujua.
Huyo mwanaume kichwa refu. Eh? Kolo.
Namchukia huyo mwanaume.
Wake kama choo ya ushago ile ya mabati. Unikome.
Hiyo ni kama hata
Nataka mtu anachamba. Doli chamba. Mnajichocha ni kuwapandisha drop. Twende nalo guys, tap tufike 100K taps. Alafu mniwekee love emoji. Niekeni love emoji. Mnitapie alafu mniwekee love emoji. Wanakusengenya. Wacha wasengenya kama itawalisha mwaka mzima. Love emoji. Nani wananisengenya? Unajua nango ndo kuna mdomo sana ya kucharaza hii TikTok. Wakiona mtu ni mtu mwenye amenyamaza, nasema sasa huyu ndo tutachamba. Nimeona kimtu kingine kiombea kimepita hapa sasa hivi. Kubali request. Wapi? Hi Margaret. Ni kama acha tu niachane naye. Waje mko wengi. Nani kuchamba? Unaniambia. Wacheni tucheze match tuone kama hii nini itatoka sijui. Hebu wacha ni invite mtu nione.
Hello.
Hey, can we play a match? Acha tucheze match moja tuone kama itatoka. Hi.
I said hi and you say, hey, can we play match? Just immediately. Sorry?
I said hi. You didn't hear me?
No, maybe because of the volume. Sorry. Let's go. One game. Let's go. Guys, we go one. Guys, we're going to go one. So, guys, we're going to go one, please.
Game moja alafu tu nini? Ebu na mpewe nyota, chaneni na mganga Manix. Ndio mpewe nyota. Be nice to him. I said hi. Hukusikia pia wewe, hebu toa kichwa hapa. Hukusikia nikisema. Twende nalo guys, twende nalo, twende nalo. Unmute.
Sabrina, how are you?
I'm good.
You are mute, right? I think the volume is a little bit low, I think. Nice to meet you. Where are you from? Kenya? Kasanga, yeah. Nice to meet you.
Thank you.
Oh, my people, let's go. Are you drinking porridge? Just water. Hey, Kenya has a beautiful ladies, by the way. Oh, nice. Guys, this is Kenya, Nairobi. So, my sister, how many countries in Africa?
You're saying?
How many countries in Africa?
You know.
Sorry?
You know it.
I know it. I was just asking.
47.
40 what?
7.
Na.
54 ni gani? 47.
Guys, can we go, guys?
Ama zimeongezeka siku hizi.
Guys, we go together, guys. We go. Guys, we go. Teamwork, guys. Come on.
Guys, Timo, guys, come on. We go. We are left with only three. Two. Guys, two. Guys, two. Two, we go. Guys, two. Guys, two. Two. One left. Guys, come on. Guys, come on. Guys, we go. We go, guys.
Seven. Nimemumute. Tutumie times nini? Ni 54. Acha kumumute. Hamtanisikia we na wewe. Ah, wa. Nisipomute hamtanisikia. Times 3. Times 3. Nenda make hiyo song. Tuna nalo times 3. Times 3 hao wata snipe. Wata snipe, tuende nalo. Wanataka song. Song ya nini? Times 3. Watakuja, wata snipe. Wata snipe. Hebu msnipe before wa snipe. Unmute him, hebu.
Have three four.
Snipe wake.
Expensive bwana. Kuja hapa kusema wanawake wamekuwa wanawake wanakuwa cheap kwa sababu wanawake wananunuliwa na kina nani?
No, she doesn't know the context of this thing.
So women have become cheap na unajiita XXX. Where is your name, Madam Expensive? You don't even love yourself. Hata jina yako umeogopa kutumia because we mwenyewe ujipendi. Jipatie nini? Hata ajui XXX ni nini. Hii XXX ni pornographic site guys. Ama ni mimi ndio niko nini?
Exactly. Exactly.
Hata jiheshimu bwana bila jiheshimu anajiita jina ya nini ya porno site.
It's X-rated, yeah.
Alafu anakuja hapa kuandika ati wanawake wako cheap. Yaani hata ujielewi. Some women are just na vichwa zenu ziko sijui aje. We mwenyewe ujipendi, unajiita jina ya site ya porno. Alafu unakuja hapa kujaji wanawake wengine eti wako cheap. Wewe bei yako ni ngapi? Eh? Mijinga.
Doesn't understand that this lady was taken advantage of. That's what she does not understand.
Hey.
Anajiita XXS.
And this lady seems very Imagine.
Hiyo ni pornographic site. Yeah. Ile XXS whatever huko.
Raura.
Hata ana adabu. Madam Expensive. That's why we say sometimes ladies, nyinyi ndo ni adui wa mwanamke mwingine. Mwanamke ni adui wa mwanamke mwingine. You see such comments. It's very sickening.
Alafu yani To worsen the issue, the whole of it, huyo demu hata vyenye dia ameenda pale kumuuliza maswali, kusikia that alifanyiwa hiyo kitu na amerekodiwa, the girl has got shock, amestuka mpaka akashindwa hadi kujibu anything, everything, akaenda tu muted hivyo, amenyamaza juu kumbe nilifanyiwa hii kitu, so it was bad.
Funguka. Si uliona alinyamaza. And Diana, while we were interviewing that lady, that lady was covering up so many things. Even I think Anabenta, she's trying to do the same.
Aliamua kila kitu ni yes no yes no yes no.
And she's very shaken hata sahi.
Hakuna kitu I feel ashamed of herself.
Hata sahi ananitumia messages, ako very ashamed of herself. This a girl that is very shaken, ako traumatized.
Si ndio hivyo? Na unajua hata maybe familia
Lakini unaona Anabenta naye ako tu confident hapa tu kwa platform.
Ako, yes.
Yeye ako tu sawa.
Na unajua maybe familia yake imepata those things, ndo sasa hata ye mwenyewe amekuwa shocked.
Yeye ako tu sawa.
Hujui ni nani anamfollow TikTok ama wherever akapata this information.
People, like when Anabeta comes here and she starts spewing words and throwing words to Diana Rose, saying like, "I'm not comfortable with this video," but herself and Samir, they are grooming ladies for this XS syndicate. I'll not use that word. So it's very shameful. Alafu wana pretend like to be holier than thou, ati as if nothing is happening, but they know what was going on exactly kwa hiyo nyumba. They know what exactly was going on.
Mpaka mna record.
Sasa wangepata huyu msichana ako HIV positive, wangefanya nini?
Wangeachana na Samiri maybe.
Wangempiga.
Wangempiga ama waachane na Samiri asiwadinya, kama wakati alimdinya the first round ndo walisema pia sisi hatumpei the whole night, ndo asubuhi akarauka akaenda kwa room kumdinya mara ya pili. Alafu mnasema nini? Wangepata kwa HIV si pengine wangemwacha. Alafu mnasema watu walikuwa walevi. Walikuwa walevi ni wangekuwa wote walevi, ile tunasemanga chakari kabisa. Mbona wao hawakudinywa na Samiri na angewadinya hata hao wawili kwa kitanda na atoke aende adinye pia huyo mwingine? That means wao watu hawakuwa walevi. Hawakuwa walevi. They know what they were doing.
For those of you who drink, do you remember what you did the previous night when you were drunk?
For Anna here, Diana Rose, Anna is giving us an account of everything that happened blow by blow. How did she know what was happening if she was not intoxicated?
That's my question.
That's my
That's
And you can, thank you so much.
question.
And you can clearly see this lady hakumbuki hizo vitu. Si mliona hata nikimwongelesha? Hakumbuki.
Hakumbuki, anasema hata walibaki kwa mbaa na rafiki yake, wao hawakuenda mahali.
Yeah, hakumbuki, lakini Anabenta naye anakumbuka kila detail.
Hakumbuki anything.
Unaona?
Alafu mnasema na walikuwa wamelewa na
It's sad.
Msichana naye anajifanya, kwani asubuhi si aliamka akajipata kwa nyumba?
Samiri wake na Sabrina.
Lakini tukueni serious. Si ana alikuwa
Zubeida wewe Zubeida, you need a lot of education on how intoxication works with victims.
But vile asubuhi aliamka, kwani hakujipata kwa nyumba? Shiwa aliendaje kule alienda? Akikusema tu kweli, let's be honest.
Wacha nikuulize wewe, hujawahi ona mwanaume akibeba mwanamke amelewa akapeleka mpaka kwa nyumba?
Kwa hata kusema ati
Alafu asubuhi bado umeamka uko confused juu umefika hapo aje, hujawahi ona?
sijakataa di. Ah, hiyo nishaiona, but mbona aseme akumbuki alikuwa kwa nyumba, kasi aliamka akajipata kwa nyumba, disi angekumbuka.
Then it's very possible for her not to remember. It's very possible. When you're intoxicated, you cannot remember some things. You can just remember ulikuwa na watu.
Wacha nikuambie ndi kwanza, if it is your first time,
But me what I'm saying, si Ana alikuwa ameongea akisema kuna video za madem nini nini. Huyu dem alikuwa ngawea akijua kuna video anako nazo.
Eh. So wale mademu wenye Ana alisema kuna video zao 500, uko sure wote wako aware? Sua na Benta alisema Samira kuna videos 500 amerekod za wanawake. Are those women all aware? You are sure?
ni wale wenye wamelala na huyo Samiri Dido wanafaa kujua that video zao walirekodiwa, maybe knowing or unknowingly, wao wajue video zao ziko na Samiri.
Yes. Hmm?
Kama ushailala na Samiri unafaa kujua that thing.
Yes. Unaona? So alafu kuna hiyo part yenye anasema ati au watu nini, Anabenta anasema kuna wanawake wanne ambao wenye ako na video zao za uchi na inakaa hata hao wanawake hawako aware. Wacheni niwaambie vile Samira alikuja kuexpose Nancy hapa. Nancy alikuwa aware eti atakuja kumexpose na kuna hizo video zote, eh? Guys, nyie mnacheza bwana. Okay guys, hebu turudi kwa nani, tutoke kwa hii mada. Yes, wanazitumia hizo mavideo ku blackmail watu. Hebu tuende kwa huyu nani, ehe, hebu onge, sema.
Bi, kiasi na juzi venye alikuwa amelewa, alianza kutueleza venye Sheri venye yako matiti yake. Ai, hadi Sheri pia.
Nani?
Sheri Gabriel alituelezea venye yako asimsumbue, amelala na mababa mzee, matiti yake yanakaa flat, kinembe yake inakaa aje, yani ni kama pia alilala na yeye pia.
Nani alikuja kueleza?
Si Samiri alilewa juzi akaanza kumtukana Sheri Gabriel.